Twendeni jamani, tuimbaje, bado shughuli inaendelea. Vilulu ha. Lulo lulo lwanige sana lo. Mimi pachanya. Asante. Nitapata ambavyo.
Kwa jina naitwa Stumai Mali Awene Kibanga, naishi kijiji cha Igunda. Asante kwa kupata maji. Tungeomba tuongezewe maji, tupewe kama hata na tenki, tuwekewe na mabomba. Asanteni wa wanamaji.
Kwa majina naitwa Faraja Lupenza, naishi kijiji cha Igunda. Napenda kutoa shukrani kwa niaba ya kina mama wote hapa Igunda kwa mradi huu wa maji. Pia tunapenda tuombe wafadhili watuongezee visima vingine kwa sababu hivi ni vichache. Igunda ni kubwa sana, inahitaji sana maji. Tunashukuruni sana.
Majina naitwa Habibu Ulaya Mwasi, ni mwenyekiti wa kijiji cha Igunda. Hivyo mimi kama mwenyekiti niseme nashukuru kwa mradi huu ambao umekuja katika kijiji changu, lakini sehemu kubwa visima nilivyovipata ni viwili. Hivyo kama mwenyekiti kupitia wananchi wangu, ninapenda kama kuna uwezekano tupewe visima vingine, kwa kuwa watu ni wengi, maana yake mahitaji maana yake ya watu ni wengi. Kwa hiyo kama uwezekano upo wafadhili, basi mtuangalie kwa jicho la tatu, na kwa kuwa kuna maeneo mengine imeonekana hata mazingira ya uwezekano wa kupata visima hivi ambavyo vimekuja imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo kama kuna uwezekano basi tungepata visima ambavyo inawezekana vikawa ni vikubwa vya kutusaidia wananchi wa Igunda.
Asante.
Hivyo nashukuru sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Patson Arusha Shimela, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Igunda Muungano. Kwanza naomba niwashukuru wafadhili wetu waliotuletea visima hivi viwili ambavyo kimoja kipo kitongoji cha Mlangali na kingine kipo kitongoji cha Azimio. Hivi visima kwa ujumla wake vinahudumia kaya zisizopungua 570, vitongoji 7. Kwa hiyo ni vitongoji viwili tu ambavyo vimenufaika, ambavyo vimeshaletewa huduma hii ya maji, lakini vitongoji hivi vingine vitano maana yake bado wanasafiri mwendo mrefu mpaka kuja kufuata visima viliko kwenye vitongoji vingine. Kwa hiyo pamoja na shukurani, naomba kama uwezekano upo, ni vema tukaongezewa na vitongoji vingine navyo vikasogezewa huduma hii jirani kule kule waliko, ili waweze kupunguza mwendo mrefu wa kufuata maji yaliko. Tunawashukuru sana wafadhili wetu, Mungu awabariki, na tunaomba mtufikishie salamu kwa ambao wamewapeleka. Asanteni sana.
Asante.